Unaambiwa panic at your own risk, yani kama umepanic itafute panado, imeze afu yatulize ile maumivu, uendelee na maisha yako mengine. Ikiwa leo ni siku ya wapendanao, mastaa tofauti tofauti wameshare na mashabiki zao namna ambavyo wanaiadhimisha hiyo siku na wapenzi wao. So Danzo Mr Update amekusanua hapa idadi ya mastaa na mastaa pia ambao wamepost na kuandika kuhusiana na wapenzi wao kwenye siku yao hii muhimu. Ni siku ya wapenzi hii bana. Washikaji kama Mkogoti ni issue fulani hivi ambayo haiwahusu. Lakini kwa upande wa GIGY Money, Kiki ni Gigi ameshare pia na sisi namna ambavyo anaenjoy siku hii muhimu. Lakini katika ku share hiki ambacho anakienjoy Gigi, imeonekana kwa upande wa pili amewakera au amewachafua pia mashabiki zake. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV. Kaa hapo kuweza kuenjoy story kutoka kwa Gigi, na inaonyesha uzuri kabisa na DSTV ambao wanakuambia tia kitu upate vitus, pamoja na MBet ambao hawa ni nyumba mabingwa kwa ukubwa sana. So GIGY Money ameshare na sisi moja kati ya video clip, nafikiri zitakuwa nyingi, ila hii ndo ime make headline sana, nimeshika hatamu huko Instagram. Yuko na mpenzi wake Huncho. Huncho, mapenzi yalirudi moto moto sana 2020 mara baada ya kuwa na story nyingi sana kwamba Gigi ameachwa na nini, lakini tuliona pia bata refu sana kule Dubai. So amekichafua kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kutupostia video clip fupi akiwa yuko kwenye mahaba mazito na Huncho, na hapa walikuwa wako deep wakikiss, yani wanafanya romance. Hii ni kiss ya muda mrefu kidogo, lips kwa lips, so unaweza ukaiona pia hapo hiyo video clip. So Gigi ameshare hii video clip fupi na ameandika, siku ya wapendanao duniani ni moja tu, kama una enjoy, enjoy tu, kama umeachwa pole, ndio ukubwa, ndio maisha yalivyo. Yani leo na hii mvua, mambo ya indoor tu, yani kula, kunywa, kuoga na kukanyagana. Alafu akaweka emoji za kucheka sana. So huo ulikuwa ni ujumbe mfupi, na hiki kimvua ambacho kinaendelea Dar es Salaam, basi kula, kunywa na kukanyaga. So kwa kupitia video clip hii hapa fupi, GIGY Money ameonyesha kuwa kera au kuwakwaza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia, kwani moja kati ya comments au comments nyingi za mashabiki zimeonekana kutopendezwa na kitendo hiki cha GIGY Money. So moja kati ya mastaa ni Romy Jons ambaye huyu muda wote anakuwa na utani tu. Yeye aliweza kuandika AC ya nyuma ndio imeua. Sio kwa namaanisha AC gani hapa, hebu ngoja. Ni zile AC za zamani zinaonekana kwenye video. So huyo ni Romy Jons, DJ wa Diamond Platnumz. Na mashabiki wengine wameonekana kutoa comment za kukwazika na hiki kitendo ambacho GIGY Money amekifanya. So kwa video clip hii hapa fupi, GIGY Money amepokea negative comments nyingi sana. Nafikiri itakuwa ni tofauti na namna ambavyo yeye alikuwa akifikiria. Alihisi kwamba kuipeleka video clip hii hapa atawafurahisha pia wale ambao wanamfuatilia. Kama ambavyo mnajua Instagram sio watu wote watapenda kile ambacho unakifanya. So baadhi ya mashabiki wameonyesha kukerekwa na hiki ambacho amekifanya Gigi. Kwa namna ambavyo video clip inaonekana, niachie comment yako hapo. Na wewe umelienjoy au ndo nawe unasubiri pole, au ndo wewe unasubiri pole kutoka kwa Gigi kutokana na kuachwa? Niachie comment yako. Nimekusanua hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Unaweza kuicheck hiyo clip hapa hapa na ukaniambia pia. Inapewa nguvu ya kutosha na DSTV ambao wao kwa ukubwa sana wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi ukiwa na DSTV unaweza kujiunga na kifurushi na kuongezewa kifurushi cha juu zaidi. Unasubiri nini kujiunga na familia ya DSTV? Jiunge nayo sasa hivi kuweza kuzienjoy local channel tofauti tofauti, tamthilia, Telemundo kwa wale ambao wako kwenye mahusiano serious, sio kina Baba Hamida na vitu vingine kama hivyo, ni kutokea DSTV pekee. Lakini pia MBet wao ni nyumba ya mabingwa, wacheki sasa hivi kwenye website yao kuweza kuenjoy, ukatandika mkeka wako kwa bei rahisi zaidi na kushinda pesa nyingi sana. Ni www.m-bet.co.tz. Lakini ukiwa na line ya Vodacom unaweza kupakua app ya MBet na ukabet bila kuwapo na MB. MBet wao ni nyumba ya mabingwa. Hii ni Daily Dose. Idi Mula behind the camera.